Haleluya! Natumai ya kwamba umekuwa na muda mzuri. Tuko kwa The Sop TV Healing Lives, na jioni ya leo kwa neema ya Mungu tuko naye Daniel ambaye ni mchungaji sasa, Pastor Daniel Dingo, lakini miaka ile nikimfahamu hakuwa mchungaji. Kwa hivyo karibu sana mchungaji ndani ya studio.
Asante, asante sana.
Ni neema kuwa na wewe. Nafikiri ndiwe mchungaji wa kwanza kabisa.
Amen.
Oh, Jumapili iliyopita nilikuwa na Salome Mwabindo, pia ni mchungaji.
Ndio.
Ila karibu sana kwa kipindi.
Asante.
Naomba usalimie mtazamaji tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji na wasalimia katika jina la Yesu. Natumai muko salama na mnaendelea vizuri na Kristo ni Bwana.
Amina. Basi kipindi ni Request Sunday na hiki ni kipengele cha mwimbaji wa siku. Tuko naye mchungaji Daniel Dingo. Mimi kwa kweli kitu ambacho kimenifanya nikakufahamu ni Mwanadamu na Hirizi. Basi kabla nijue jina nilijua wimbo.
Kabisa.
Sasa hebu tuambie kwa nini Mwanadamu na Hirizi? Najua ni utangulizi wa haraka kukimbia kwenda katika wimbo, lakini madamu ndicho kitu cha kwanza nilichokufahamu kwacho, tafadhali naomba tuanzie hapo.
Mwanadamu na Hirizi ni wimbo ambao mimi ninasema nilipewa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Kwa sababu ni wimbo ambao kuna zile nyimbo mtu ukaa akafikiria, akaumiza, akasoma Biblia, akachukua keyboard, akacheza cheza virhythm fulani hapo ndio tune ikuje, lakini Mwanadamu na Hirizi mimi sikung'ang'ana, ni Mungu alinipatia huo ujumbe.
Amen.
Na nikajua huyu ni Mungu amenipea.
Amen. Amina. Pengine alikupa katika mazingira gani?
Mazingira yale nakumbuka nilipigiwa simu saa 4 usiku na anko yangu ambaye wakati huo alikuwa ameenda mlimani. Ni kitambo, alikuwa ameenda kuomba kwenye hizi prayer center hizi. Sasa akanipigia simu masaa ya saa 4 usiku. Mimi sikujua ameenda maombi. Lakini aliponipigia simu kwa swali aliloniuliza, baada tu ya salamu akaniuliza swali, anko nakuuliza, mwanadamu na hirizi ni nani mlinzi?
Aha.
Sasa mimi nikachanganyikiwa kwanza. Hirizi na mwanadamu wapi na wapi?
Kweli.
Hilo swali likanichanganya. Mpaka nikamuuliza tena, unamaanisha nini? Mimi najua mlinzi ni Mungu tu. Anasema Mungu ataweka kando kwanza. Chukulia hawa wawili, hirizi na mwanadamu, ni nani analinda mwenzake? Nikamwambia okay, mwanadamu na hirizi wanapokuwa pamoja, mwanadamu ana mikono, ana macho, ana miguu, ana akili. Lakini hirizi mahali imefungwa haiondoki na haina macho na haiongei na Yeah, so nikamwambia hapo mlinzi ni mwanadamu hapo.
Kweli kabisa.
Anasema basi umegonga ndipo. Ehe, mbona umeniuliza hilo swali? Akaniambia sasa mimi niko maombi, akasema niko na saumu ya wiki. Na nimepata hiyo title. Na mimi si mwimbaji na mimi sio mtunzi wa nyimbo. Ila nataka nikupatie fursa, tunga wimbo, kichwa ikuwe mwanadamu Na hirizi.
Na hirizi. Wow.
Aliponiambia hivyo nikamwambia oh, ni sawa. Na hata akaniahidi nitakupea zawadi.
Wow.
Nikamwambia oh, sasa nakumbuka hiyo siku nilikuwa na kibodi ka rafiki yangu niko nako kwa nyumba. Kumbuka rafiki yangu alikuwa anaitwa Evelyn. Evelyn Adongo alikuwa amenipa kibodi yake zile za Casio za zamani. Sasa nikachukua tu keyboard tu nikawasha hapo tu, nikaanza tu kucheza tu. Hiyo chorus ikakuja, mwanadamu na hirizi, ni nani anayelinda mwenzake? Mwanadamu na hirizi, ni nani anayelinda mwenzake? Ikawa ni chorus imeisha. Very simple. Then sasa nikachukua kalamu. Sasa nikaanza kuandika verse ya kwanza. Verse, so ilibidi verse ya kwanza na ya pili, hiyo verse ya kwanza ikuwe kama insha. Ya, kama history. Nasikitika kwa mwanadamu, kwa wanadamu. Wamefanyika kuwa watumwa, wamechanganywa na ibilisi, sasa hivi wamemsahau Mungu. Nashangaa na mama mmoja alikwenda kwa mganga ili apewe hirizi moja, ikawe mlinzi.
Na mganga akamwambia mama, hakikisha hiyo hirizi mama unailinda, nayo itakulinda.
Unailinda.
So hiyo verse ikawa imeisha. So nikawa namalizia na swali na waulize na mnijibu. Kati ya hirizi na mwanadamu, nani mlinzi?
Nani aha.
Nani analinda mwenzake? Nikamalizia hapo. Nilipoenda kwa verse 2 nikaandika ni mlinzi gani asiyetembea, asiyeongea, umemfunga kiunoni, iweje leo awe mlinzi?
Asiyetembea, asiyeongea.
Alafu nyinyi waganga nyinyi mnaniudhi sana. Laana gani mnaitafuta? Mmewachanganya walimwengu mpaka wengine ni wachungaji na wako na hirizi.
Yeah.
Yalinda yalindwa. So verse ya mwisho ndio kabidi sasa nichukue Bible.
Wow.
Sasa nikatafuta hiyo verse inasema amelaniwa amtegemeaye mwanadamu akumfanya kuwa kinga yake.
Akumfanya kwa kinga yake. Aha.
Nikawa nimeshamaliza wimbo. Ilitungwa siku moja tu kwa masaa tu machache.
Wow.
Ndio nakwambia ni Mungu alinipa.
Je, ulikuwa wimbo wa kwanza?
Au kwa wimbo wa kwanza. Nilikuwa hapo, nilikuwa nimeshafanya albamu ya kwanza ilikuwa imeisha.
Aha. Okay, ndio maana basi, maana unaongea rahisi tu. Wimbo si rahisi hivyo kutunga, mtazamaji usije kadhania kutunga wimbo ni rahisi. Japo sahihi kuna AI.
Ni kweli. Siku hizi
Lakini kutunga wimbo si rahisi hivyo. Aha. Sasa mwanadamu na irizi, nani anayemlinda mwenzake? Ikaishia pale. Na sasa leo wewe ni mchungaji.
Ikaishia hapo.
Unajua umetaja pale watu wanachukua mairizi. Sasa leo wewe ni mchungaji. Kwa kipindi sasa umekuwa mchungaji kwa neema ya Mungu.
Kabisa.
Haujahitaji irizi.
Sasa mimi nishamjua Mungu jamani, hata hirizi wakati ninajua nina hakika Mungu ndiye ananilinda.
Amen.
Kwa matukio yenye ninapitia, nishapitia, nimemwona Mungu akiwa mlinzi.
Amen.
Sasa mimi nitatafuta kinga nyingine kweli? Hata Mungu ni shahidi.
Amina. Amen.
Sijawahi chanjwa mwili wangu tangu nizaliwe. Sababu msingi wangu baba yangu amenizaa akiwa mchungaji.
Amina.
Sasa kwa nyumba yetu sisi tumemwamini Mungu ndiye mlinzi wa. Hakuna eti zile zinaitwa sijui fingo, sijui zindiko, sijui madhabahu, sijui kwetu ni Yesu tu. Ndio mpaka leo mwili wangu wote hauna machale.
Amina, amina. Amina. Shukuriwa Mungu kwa ajili ya mchungaji huyu ambaye ni baba.
Amen. Amen.
Manake wakilelea watoto katika maadili mema kama hivyo, wanajikuta sasa ndio watumishi hivi leo. Na kwa neema ya Mungu umefuata katika nyayo zake. Je, mmefuata wote katika hizo nyayo za uchungaji ama wewe ndio mchungaji pale nyumbani?
Nyumbani kwetu wachungaji tuko wawili.
Amen.
Na mkubwa wangu anaitwa Pastor Elijah Ngoa. Huyo ni mkubwa wangu kutoka wa kwanza wa first born wa kiume. Akaja mapacha. So huyo twin wa kwanza huyo, yeye ni pastor.
Amen.
Yeye na mimi sasa.
Amina. Kwa hivyo samani na kupeleka mbio. Kwa hivyo inawezekana kwamba mchungaji wanawe hatimaye wakafata katika najua si wote, lakini kuna uwezekano.
Sijali. Si wote.
Maanake naambiwa kwamba bishop wangu, acha nimtaje leo, wa Full Gospel pale Taveta, anaitwa Bishop Peter Thiongo. Anasema alikuwa akituhubiria kitambo, wakati tukiwa wadogo kidogo, tumeanza kulelewa katika Injili ama katika imani. Kana tueleza umuhimu wa kumfahamu Mungu na umuhimu wa kupata mazao ama manufaa katika kile kitu mtu ambacho anachokifanya. Iwapo mtu ni mchungaji, ni vizuri akitoka akirudi, arudi angalau na maziwa, asirudi hivyo. Alikuwa anaongea hivyo akitueleza kwamba enzi hizo watoto walichukia Biblia, walichukia kazi ya uchungaji. Yaani mzazi akifanya kazi ya uchungaji mtoto anachukia. Kwa sababu gani? Wanasema dadi huwa anatoka na nani ya black, kitabu cha black ina mdomo mwekundu. Unakumbuka vile bile zilivyokuwa. Sasa vile alivyokuwa kile akina rate, it's kind of funny, siwezi kueleza sana. Lakini anasema hiyo ndio inakulaga pesa ya dadi. Maana kama ataenda kazi, akitoka wengine wanatoka ndani, yeye akirudi hatunaga kitu, anarudi na hiyo Biblia peke yake. Sasa unaona mara nyingi watoto wachungaji wanakwepa uchungaji kwa sababu ya zile sacrifice wazee wao wamepitia. Mara nyingi wamepitia mengi kiasi kwamba mtoto anataka fees anakosa, anataka angalau na wao wabadilishe chakula pale kwao nyumbani, na wao pia wanakosa. Sasa inachangia kwamba watoto wa wachungaji wanachukia uchungaji.
Wanachukia.
Sasa leo iwe kwamba kuna mchungaji ambaye ana watoto wawili ni wachungaji, mi naona hiyo ni mbegu kubwa sana.
Yeah.
Je, haukuwahi kuwa na maswali, huu wito ulikujaje uchungaji?
Okay. Swali ngumu.
Huwa sipendi sana kueleza, lakini nitaeleza. Mimi sijakuwa mchungaji kwa sababu kwanza nilipenda ama nilikimbilia. Kulingana na life ambayo nimeishi pia, nimepitia kipindi kama hicho unazungumzia. Kwa sababu wakati ule pia sisi hatukuona baba akiishi maisha ya kifahari ama maisha ya pesa ama maisha ya uwezo. Hatukuona, na tunajua alikuwa mchungaji. Kung'ang'ana kulikuwa kwingi tu. Nilimuona aking'ang'ana. Na mpaka ikafikia mahali mimi nikasema kama uchungaji ni huu, basi injili nitahubiri.
Lakini uchungaji.
Lakini kuchunga kanisa sitachunga, kwa sababu hata mimi sikupenda yenye life mzee ilikuwa anapitia. Kwanza unakuwa mtu unakuwa na wana wengi. Unakuwa mtu unasuluhisha kesi nyingi. Unakuwa mtu yani, unakuwa mtu wa watu. Na huyu anakuja na shida zake, anahitaji mshauri. Huyu anakuja na nyingine, mwingine anakuja anahitaji msaada wa kipesa. Ya, mambo mengi tu. Na ukiangalia uwezo wa kifedha mzee hana, lakini ana watu wanamwangalia na wanaamini ya kwamba watasaidika, hawatakwama kupitia yeye.
Yeah.
So ni kipindi kigumu ambacho nilikipitia nikishuhudia. Hata mimi nikasema kwamba sitawahi kuwa mchungaji, lakini ilifikia wakati Mungu mwenyewe akanidai, sababu ile madhabahu pia huwa inadai. Yaani venye nilidedicatiwa kwenye ile madhabahu, ile madhabahu hudai. Mungu akisema tu wewe utachunga kanisa, wewe
Utaruka kamba.
huwezi ruka, kwa sababu kwanza nilisoma na pesa ya sadaka, nilikula hiyo pesa ya sadaka. Hiyo ndio pesa ya madhabahuni, ndio baba alikuwa anatulea nayo. So kitambo wewe ushinde Mungu, si rahisi.
Amen.
Mungu atakudai tu. So Mungu alinidai kwa by force. Yeah, by force. Kufikia hatua mimi niache kazi. Niache kazi, niende kuchunga kanisa. Haikuwa rahisi.
Yeah.
Mungu alinidai by force.
Amen.
Ndio nikakubali.
Amen. Kwa hivyo manake ni kweli ulikuwa Mombasa, tumekuwa na wewe hapo Mombasa.
Nimekuwa hapa
Na ukatumwa kanisa si Mombasa. Na si mjini, mahali pakubwa sana.
Somewhere. Yaani hata kama ni ka town lakini si kakubwa.
Si kakubwa, na umetoka mji unaenda kijiji, kinda.
Nimetoka,
Unaenda kwa small town na ukakubali wito.
Nikakubali.
Amina.
Sababu niliconfirm Mungu ameniita na nikikataa maybe Mungu anaweza kuniadhibu. Yeah, nisingekubali Mungu aachilie ghadhabu kama ile aliachilia kwa Jona. Nikasema sitaki kufikishwa huko. Wacha nikubali mwito.
Amen.
Nikaenda.
Tukufu kwa Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen.
Kwa hivyo jambo hili la wanaitwaga PK, Pastors Kids, ni kweli mnapitia, ila Mungu yuko. Sasa ndugu yangu, ndio watoto wako wasirudie hii pattern. How are you balancing ministry and family? Maana mimi nitakupigia simu saa 4 ya usiku, mchungaji. Mwingine atakuja mwenyewe binafsi, mchungaji, mtoto wangu anatakana kwenda shule, mchungaji, mchungaji. Watu wanaamini wachungaji ni solution. Sasa wewe kama mchungaji, how are you balancing ndio hii pattern isijirepeat?
Nafikiri kwa hilo nitajibu hivi ya kwamba neema hazifanani.
Amina.
Kuna grace ambayo Mungu anaweza achilia kwa mtu. Na kipindi ambacho babako alipitia, wewe hutapitia.
Amen.
Inawezekana kabisa. Kipindi ambacho mzee alipitia, hata mimi hicho kipindi kwa sasa hivi chenye mzee alipitia mimi sikupitia.
Amen.
Na okay, changamoto ziko za kawaida, juu lazima kupitishwe kwenye changamoto ndio pia ukomae.
Kweli.
Lakini si hizo, si kama hizo za mzee, za baba. So mimi nina grace nyingine ambayo pia Mungu amenipa. So watoto wangu nina imani ya kwamba hawatajutia.
Amen.
Kwa sababu pia naangalia, sipendi kuchanganya family na huduma. Huduma ibaki kwa huduma ni ya Mungu na familia ni yangu.
Amen.
Watoto wangu wakihitaji pesa ya vitabu, wakihitaji school fees, inailazimu kama kuna kazi napaswa nifanye nipate pesa, biashara nifanye nipate pesa, watoto wangu wasilalamike.
Amen.
Wakasema baba aliacha kazi, sasa hizi tumefukuzwa shule. Sipendi kuruhusu ifike huko.
Amen.
Ninahakikisha kwamba nitafanya kazi kwa mikono yangu, nitafanya biashara zangu, ili mradi huduma itajisimamia.
Wow.
Hiyo sasa ni ya Mungu.
Amen.
Na watoto wangu nao hawatang'ang'ana.
Amina. Amen.
Akiitisha pesa ya nguo lazima nibai. Leo niko na birthday, kesho nataka keki, nita make sure nimembaia.
Amen. Keki imepatikana. Wow.
Ili huduma ya Mungu isipate dosari wakachukia.
Amina. Amen. Natumai kwamba tumemsikia Mchungaji Daniel Dingo. Sasa hivi ni miaka mingapi uko pale Samburu?
Saizi niko na mwaka 1 na miezi 8.
Wow. Aha.
Kufikia mwezi wa 8 itakuwa nimetimiza miaka 2.
Amina. Na inakaa basi huko Samburu ni kwema.
Kwa nini?
Inakaa ni kwema. Maana muonekano ni tofauti.
Samburu ni kuzuri.
Muonekano pia uko tofauti.
Samburu ni kuzuri.
Ule wa mwanzo tulivyokufahamu na sasa muonekano ni tofauti.
Yeah.
Na ni kweli huenda huu wito ni mzuri. Ulikuwa unaukataa bure, lakini huu wito ulikuwa ni wa kwako.
Ni mzuri. Amen.
Karibu tena na tena. Tunaingia pale tu kwa mwanadamu na hirizi. Kwanza kabisa, mimi nilivyoingia Mombasa 2006 ndio niliingia Mombasa mimi kukaa ama kuishi.
Okay. Kuishi.
Yes. Nilipoingia Mombasa niliingia mji wa Bombolulu. Pale Bombolulu the first scenario nakutana nayo. Manake niliingia tukaishi nyumba ya Kiswahili. Kikuta watoto wanaoshwa ama wanabadilishwa, irizi tu. Irizi, wengine wamefungwa huku, wengine wametengezewa kamkoba. Kwanza hata kuna mtoto wa jina lake sisahau, maana ndio wa kwanza kabisa kuona amevaa kama kamkoba hivi, kadude kadogo amekavaa, lakini ni kakiganga.
Ndio.
Wamama watu wazima wamevaa nguo zao nyeusi vile, wamebandika hapa, wako na irizi.
Wako nazo.
Sasa anauliza ndugu yangu, wimbo huu ulikuwa wimbo wa majira. Na tena barikiwe sana sijui ni mchungaji ama ni nani, lakini huyu mjomba aliyepeana ufunuo huu na akakushauri kwamba utoe wimbo huu, abarikiwe sana. Na iwapo yupo, Mungu amzidishie siku na tena kutane na hoja za moyo wake.
Ay, kweli. Amen.
Narudi kwako sasa, wimbo huu kaimba Mwanadamu na Hirizi.
Amen. Ndio.
Nimekueleza mimi kitu cha kwanza, maana kwetu usikuona, lakini nilipofika huku mapokeo ya mwanzo kabisa ni hizo.
Ulipokuja huku hirizi.
Na kulingana na wewe unavyopiga utafiti katika wimbo huu, je, unaona wimbo huu umehamasisha vilivyo jamii ama kusudi haswa ya kuimba wimbo huu ilikuwa ni huko kuhamasisha, ni kuhubiri tu, ama pia unafikiria watu na injili kando na hii?
Unajua ile kitu najua ni kwamba si kuhamasisha tu. Huu wimbo ilikuwa ni injili. Ulikuwa umebeba mahubiri. Nikisema ni kuhamasisha, unajua katika desturi za watu wa huku Coast, wa Mijikenda, hirizi kwao ni kawaida.
Aha.
Ya, kwa sababu ili mradi tu wewe hujaokoka. Mtu mwenye hajaokoka wengi wao hakosi hirizi. Kwa sababu wanaamini hiyo ni kinga.
Okay.
So mimi japo ni kuhamasisha, pia imehamasisha wengine, lakini wale nikisema ni kuhamasisha, mtu asipokubali kuokoka najua hata kubali ya kukusikiliza. Kwa sababu sasa yeye atajiuliza, ukinitoa hii nitaishije?
Aha.
Wakati yeye ameamini hii kitu ndio inamlinda.
Mhm.
So ni mpaka injili imuingie, umwambie kwamba tukitoa hii tunakuachia Yesu. Hapo sasa ndio utamsaidia. So huu wimbo ulikuwa umebeba injili. Yaani malengo ya kutengeneza huu wimbo, yaani malengo ya Mungu kunipa huu wimbo ni kwamba nihubiri.
Aha.
Ni kwamba nihubiri. So tangu ni urekodi ama tangu ni utoe, kuna nafasi ambayo umecheza huu wimbo.
Amina.
Kuna nafasi, kuna kazi ambayo umefanya.
Pengine ni miaka mingapi tangu urekod?
Ni miaka mingi. Juu nirekodi huu wimbo 07, alafu nikakamilisha album 08 ya Mwanadamu na Hirizi.
Okay.
So huu wimbo umechezwa sana, umechezwa redio nyingi. Kipindi hicho umechezwa watu wa Kaya, Baraka, Pwani, Sifa FM kule Voi. Alafu nimeuimba sana. Alafu CD nimeuza sana.
Mhm.
So huku kama kuna mtu hajasikia huu wimbo, labda hawa majenzi tu. Lakini wale wa hiyo miaka wengi wamesikia huu wimbo na wengi umewasaidia kwa sababu kuna baadhi ya watu wameokoka kupitia huo wimbo.
Amen.
So mimi nahesabu ni injili.
Amina. Amina, natumai umesikia pale. Kwa hivyo Gen Z, welcome to our world ya millennials, manake kuna wimbo hapa Mwanadamu na Hirizi ambao ulitamba sana. Na pengine je, wimbo uliokutoa ni upi? Ama album iliyokutoa ni ipi?
Album iliyonitoa naweza nikasema bado ni Mwanadamu na Hirizi. Sababu Mwanadamu na Hirizi ndio imenifanya nimeingia media nyingi nikahojiwa.
Okay. Amen.
Alafu ni wimbo ambao umeitikiwa. Yaani huyu ni wimbo ambao ulikuwa nikiuimba mahali kila mtu ukimaliza kila mtu anajiuliza maswali. Anasema na hapo ni kama kuna kaukweli, kuna kaukweli. Sababu kuna mtu mwenye anafungwa hirizi hata hana hakika ya kwamba hii kitu ina msaada ama haina msaada, ajui, lakini amefungwa tu.
Aha, aha.
But anaposikia ya kwamba kumbe Mungu analinda mimi, halafu mimi ndo nalinda hii hirizi, umemsaidia.
Aha.
Kwa sababu obvious ni kwamba kikiumana mahali, huyo mtu atakimbia na atakimbia na hirizi ikiwa hapa.
Aha. Kweli kweli.
Sasa hapo nani analinda mwenzake? Si hirizi inalindwa.
Yeah.
Kikiumana utakimbia nayo, haitakusaidia ni wewe ndo yani wewe ndo unaisaidia. Ukikufa inafunguliwa, inawekwa kando, mtu anazikwa.
Inawekwa kando.
Sasa hii inasaidia nini?
Kwa hivyo mlinzi ni Mungu tu.
Mlinzi ni Mungu.
Amina. Kwa hivyo wimbo Mwanadamu na Hirizi unahisi ndio wimbo uliokutoa.
Ni wimbo ndio ulinitoa kwa sababu hata wengi walinijua.
Ulikuwa ni albamu ya ngapi?
Ilikuwa ni ya pili.
Albamu ya pili. Na kufikia sasa mchungaji, manake mimi okay, mimi najua waambie nimeokoka. Kuna wimbo pale uliimba pia wa Imani Bila Matendo.
Imani bila matendo.
Sijui kama ndio unajua jinsi unavyoimba kuna vile iko captivating in a way, sababu kuna pale umeimba, najaribu kukumbuka kisa fulani hivi umeimba kuhusu binti uliyemhubiria akaokoka.
Yeah, ile unaitwa Niseme Nisiseme.
Sijui ni wimbo gani. Aha. Yaani kuna vile tu storyline ya nyimbo ambazo umeziimba wewe zinakaa memorable, hata ukikaa vipi unakumbuka tu kisa. Sasa kama hivi sikumbuki wimbo, lakini nilikuwa nakumbuka kuna wimbo uliimba binti fulani akaokoka.
Nilimhubiria akaokoka,
Ehe, kwa bidii nyingi ukamhubiria akaokoka. Aha.
alafu ndugu mmoja nilihubiri na yeye akamgeuka akamwangusha.
Aha. Aha. Unaona nyimbo kama zile unaimba storyline nzuri na yani itokee kwamba wewe ni mchungaji hauimbi tena. Huku katika ulimwengu wa muziki kidogo tumepoteza. Sisemi kwamba tumepoteza yani, lakini hizi storyline tusipoendelea kuzipokea sioni kama ni jambo jema.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Ila sasa mara nyingi waimbaji wengi, hata pengine kunao pale nje wanaonisikiliza ama wanaonitazama leo, mtu akishakuwa mchungaji uimbaji anaachana nao.
Wengi wanafanya hivyo.
Ehe. Sasa wewe sasa hivi ni mwaka na miezi 8 umesema.
Ndio.
Sasa mi naomba kujua katika huu mwaka na miezi 8 ni kazi ipi iko jikoni au ipi ambayo umeitoa ndio tu prove hii dhana ni ya kweli, wachungaji wanapumzika wanaacha uimbaji ama
Mimi kulingana na mimi nimetulia kwa muda mrefu kwa sababu tangu nilipokuwa mchungaji. Uchungaji najua ni department nyingine ambayo inahitaji utulivu.
Aha.
Haihitaji ukiingia hivi na ukianza kanisa haihitaji mambo mengi. Nataka kwanza utulie, usettle kwanza mpaka uone ile kanisa, ile huduma imeshika line vizuri. Ndio sasa uangalie mambo mengine. Kwa sababu kutengeneza muziki na ufanye video inahitaji pesa.
Kabisa.
Na huduma nayo kama inaanza pia inahitaji pesa pia. So mimi sijaacha muziki.
Mhm.
Hivi tunavyoongea ninajitahidi kufanya remix na bado nikitoka na video nitatoka na video moja mzuri.
Aha. Amen.
Kwa sababu mimi mwenyewe napenda kuimba.
Amina.
Na sioni nikiacha. Labda nizeeke mpaka sauti yangu izeeke, labda ndio nitaacha kuimba, lakini bado naimba.
Amen. Aha.
Na bado sasa hivi najipanga nifanye video mzuri.
Amen. Amina. Alafu sasa dunia ya sasa, kizazi cha sasa, naona katika ulimwengu wa muziki watu wameondokea sana recorded audios. Watu wameingia kwa muziki wa live music.
Ndio.
Sijui katika siku za usoni unawaza na wewe kufanya live ama utaendelea na kurekodi na video zako?
Okay.
Tueleze kidogo mchungaji.
Katika kuhusu muziki wa live nitaufanya. Ni kujipanga tu, ni kwa harakati ya kujipanga. Lakini nitaufanya kwa sababu hata hii zile remix zenye ninatengeneza, zinatengeneza remix ambazo zinakubaliana na live.
Na live, aha.
Remix ambazo backups watakuwa na back. Ya, nataka kufanya hizo live. Hiyo mimi sitaacha.
Amina.
Hizo nitazifanya. Ni kujipanga, najipanga tu, natafuta nafasi kiasi, pesa hivi ya kutosha, alafu nifanye.
Amen. Amina. Amen. Amina. Sawa kabisa. Sasa mchungaji, kabla uondoke hapa studioni leo, nataka kwanza nichukue fursa hii kukushukuru kwa sababu ya kupokea mwaliko wangu na kufika. Najua kwamba ndio unaweza tafuta nafasi wewe ya kwenda mahali, lakini kule kupatikana, ile kuniheshimisha kwa kufika hapa.
Ndio.
Mungu akubariki sana na akutende mema.
Amen.
Na pengine kuna kitu ambacho ungetaka kuongea na mtazamaji pale, pengine ni kuuza sera. Unajua waimbaji tunauza sera. Wachungaji ndio hauzi sera, lakini waimbaji huuza sera.
Aha.
Kwa kujieleza mimi ni fulani TikTok, wapi wapi, ni support hiki, hiyo nafasi iko wazi pia.
Oh.
Lakini pia huenda ulikuwa umejiambia moyoni, nikifika pale nitaongea na watu kuhusu jambo fulani.
Okay.
Sasa hivi katika dunia tulio, mazingira yale tulio kwa sasa, naweza sema shule nyingi zimefungwa.
Okay.
We ni mzazi, watoto wengi wamekuwa na misbehaviors. Labda kuna kitu ambacho ungependa tu kushauri mtu pale. Kuna watoto hawajarudi shule leo, wengine wanarudi leo, wengine anatazama hii na akitoka hapo anarudi. Pengine kuna neno unaweza shauri mtu pale pamoja na hizo sera.
Okay, mimi hata sera sina, lakini mimi sera sina, isipokuwa sitakosa neno la kuongea na hiki kizazi.
Aha.
Kizazi tulicho nacho hasa cha hawa wanafunzi wa high school ni kizazi ambacho kimekosa neno,
Aha.
kimekumbatia sana mtandao na mtandao umebeba mambo mengi mabaya.
Mhm.
So ushauri ulio kwenye mtandao ni ushauri mwingi ulio kwa mtandao, si ushauri wa kimungu. Kwa mtandao unaingia unapata hata kuna mtu anatangaza kwamba hakuna Mungu.
Yeah.
Kwa mtandao unaona kabisa mtu mzima na akili zake anakuambia Biblia ni mbaya. Unaona? So mimi ninashauri kizazi cha leo. Nashauri hata wale maprincipal yao, walimu wajitahidi wajitahidi watenge nafasi za watoto kufundishwa neno la Mungu.
Amen.
Ni ombi langu sana nitakapoona watoto wa high school wako na kipindi kila wiki, Wanafundishwa neno la Mungu, Wanaombewa, wanasifu Mungu. Nafikiri neema inaweza kushuka tu kwa hizo shule na ukaona wengine wanajazwa, mtu anapata karama ambayo mtu anaweza akajua chenye kimepangwa kesho, Na wanafunzi wenzake. Kwa sababu gani?
Amina.
Kwa sababu ni karama imechipuka.
Imechipuka.
Na akaambia walimu na wanafunzi, jamani tuombeni, nimeona A, B, C, D. Na watu wakaomba, na hilo janga, hiyo shule ikapona. Lakini kama walimu hawataamka, maprincipal hawataamka na wakatengeneza nafasi ya ibada shuleni, nafasi ya ibada na nafasi ya mafundisho ya neno la Mungu, basi kizazi chetu kitakuwa kibaya. Kitakuwa kibaya. Ya kitu kingine ambacho ningependa kuambia mashabiki wanaonisikiliza, sasa hivi mimi niko Samburu, Mombasa nilihama, niko Samburu. Samburu niko na kanisa pale town. Kanisa inaitwa Lifeway Pentecostal Church. Ukishuka stage kama unaenda Nairobi, ukishuka Samburu stage mkono wa kushoto, ukishuka hapo una turn right hand, kuna gorofa hapo inaangalia barabarani hivi. Kanisa yetu iko hapo nyuma.
Ah.
Tunamtukuza Mungu pale, niko pale na familia yangu, tunamtukuza Bwana.
Amina. Amen. Pamoja na jamii mko Samburu.
Jamii yangu wote wako pale. Hata hivi ninavyoongea ninatuma salamu na wasalimia.
Amen.
Wao ndio wameshikilia ibada leo na mimi nimekuwa huku Likoni Uzima Center.
Amen. Aha.
So wife pamoja na watoto wangu Denise na Dennis pamoja na washirika wangu wote wa Samburu Lifeway Pentecostal.
Ninawasalimia na Mungu awaongezee neema, Mungu awalinde.
Amen. Amen. Amina. Washirika wa Pastor Daniel Dingo, Mungu amewatunukia neema kuu kwa kuwapatia mchungaji huyu. Yaani ameamua kuhama mji ambao amekulia siku zote kwa ajili yenu, ako huko, mumtunze na Mungu awajalie neema zaidi, mshirikiane pamoja na mfanye mambo makuu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mchungaji, Mungu akubariki.
Amen.
Natumai kwamba tukikualika utakuja tena.
Nitakuja.
Amina. Barikiwe sana.
Nimefurahi, nimefurahi. Amen.
Amina. Shalom.